Na wanasema mzigo ukishaingia hautoki.
Hautoki.
Kiendacho kwa mganga akirudi
Akirudi.
Kwa hiyo pesa hiyo imeenda na miaka 3 juu.
Ndio maana yake.
Ndio. Nyundo juu ya nyundo wewe.
Kwa hiyo umekula milioni, kwa milioni 5 iende,
Mchezo nini wewe?
miaka 3 nje.
upigwe miaka 3 kwa sababu ya kuchelewa kulipa, si ndio?
Ndio.
Na pesa hairudi. That's nonsense.
Wewe ulitaka irudi?
Nonsense.
Wewe ulitaka irudi?
Huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani haiwezekani. Nilipe pesa, unifungie tena kwa sababu nimechelewa. Of course kama nimechelewa sawa, nimechelewa kulipa pengine. Weka fine. Huwezi kunifungia kati nimeshakulipa fedha. Basi nirudishie fedha yangu afu nitumikie kifungo. Kwa hiyo
Tutakurudishia vipi wewe lako wewe?
yeah, it's impossible. Yani ni
Wakati gharama, ujue kwamba kuna gharama ya kusikiliza jalada lako, tunawalipa wale wajumbe.
Kwa lengo gani? We ni nani wewe? We ni nani tukurudishie hii?
kwangu mimi binafsi sijui, lakini mimi binafsi nakuwa iniingia akilini kwamba nikulipe fine na nitumikie tena kifungo. I can.
Na hebu tazama hii ni hukumu, nakala ya hukumu.
Ikoje?
Hebu iangalie inavyozungumza.
Inasemaje?
Then uone condition yake iko wapi ambapo labda Bumbuli alipokosea au wapi ambapo yeye yupo sahihi.
Hebu isome
Kunatakiwa kuisoma.
Isome ili uone.
tuijue nakala ya hukumu hiyo. Tujue ndio.
Naanzia hapa kwenye utangulizi, siwezi kuisoma yote. Mlalamikiwa alisomewa shtaka la kutoa taarifa za uongo kinyume na kanuni ya 73 mabano 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikiwa alielezwa kuwa mnamo tarehe 14 Agosti 2020 akiwa afisa habari wa Yanga alitoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala linalohusu shauri la mchezaji Bernard Morrison kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo. Alisema kuwa Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilikuwa tayari imechukuliwa siku moja kabla ya kuzungumza na chombo hicho, ikiwa ni kinyume na kanuni ya 73 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Maamuzi ya kamati. Baada ya kusomewa mashtaka yake, kamati ilipitia shauri hilo na kufikia maamuzi yafuatayo: 1. Kulipa faini ya shilingi milioni 5. 2. Onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Rufaa, haki ya rufaa iko wazi.
Je, alipe lini mwisho labda?
Sije kutokana na hiyo barua haijaonyesha ni mwisho lini anapaswa kulipa.
Na je kama amelipa wakati huu?
Confirmation ni kitu cha msingi kama TFF wamepokea hiyo fedha.
Of course.
Bumbuli ana pay slip ambayo imeonekana kwamba imelipwa January 22
Je, juzi.
Juzi tu.
January 22. Lakini TFF wana hiyo confirmation, kitu cha kwanza. Lakini kama wanayo hiyo confirmation TFF, hukumu hii ya kumfungia miaka 3 kwa kuchelewa kulipa imekuja lini? Imetoka juzi nadhani, si ndio?
Ndio.
Baada ya tarehe 22.
Baada.
Baada ya tarehe 22. Kwa hiyo unapokeaje hela ya mtu ambaye tayari unaenda kumhukumu? Au unamhukumu vipi mtu ambaye tayari umepokea pesa yake? Unajua hapo ndo mkanganyiko unapokuja. Kuna mawili yani, unaendaje kumhukumu mtu ambaye ameshapokea pesa yake, au unamhukumu vipi mtu ambaye tayari umekwisha pokea pesa yake? Kwa hiyo sijui kama TFF wana hiyo confirmation ya payment, kwa sababu ile ni pay slip. Je, kuna receipt kutoka TFF ya kwamba hiki kiasi chako cha pesa tumekipokea? Na kama bado, na TFF kwa nini hawajatoa hiyo receipt wakati payment inaonekana imeingia kwao? Either yeye Bumbuli hiyo pay slip kapeleka TFF, kama na maana yake tuko namsikia jana kwenye interview yake anasema amepeleka, si ndio? Anasema amepeleka ile pay slip iko kule TFF. Kama pay slip iko TFF, kwa nini TFF hawajatoa receipt ya kwamba wamepokea malipo ya hicho kiasi cha milioni 5? Kama wamepokea malipo ya kiasi hicho cha milioni 5 na wana confirm, unaendaje kumfungia tena miaka 3 na kiasi chake cha malipo ya milioni 5 umekipokea kile cha fine? Kwa sababu kuna kama unamfungia mtu manake ile fine inafutika. Sijui kama nakuwa nakosea, lakini katika akili ya kawaida tuseme kama unaenda kufungia ni manake umeshindwa kulipia ile milioni 5 yako. Sasa badala ya milioni 5 na kugonga nyundo ya miaka 3, umeelewa? Kama unalipa fine siwezi kupiga tena nyundo.
Sasa kwa maelezo hayo, unajua ukijaribu kuangalia scenario nzima ya adhabu ambayo imekuja kumkuta Bumbuli, adhabu ya kwanza ambao wao wamehitaji adhabu kuu ambayo ilipelekea sasa aingie matatani, alitakiwa alipe milioni 5, si ndio? Ameilipa. Sawa eh? Adhabu ya kuchelewa sasa, ya kuchelewa ndio miaka 3.
Ndo miaka 3.
Hii ni adhabu ya kuchelewa.
Sasa
Kama ndio hivyo,
Au kwani
let's say
kama ndio hivyo,
imeelezwa ya kuchelewa au ya kukaidi?
Hiyo itakuwa ni kukaidi.
na
Yeah, itakuwa ni kukaidi. Ngoja tuone.
Hii ya kukaidi, sio ya kuchelewa.
niangalie.
Ngoja.
Hivi jamani,
Adhabu alitakiwa alipe shilingi milioni 5.
Naam.
Ameilipa, lakini ameilipa kwa kuchelewa. Sawa eh? Si ameshailipa, ina maana adhabu yake sikeshamaliza, lakini
Ndio
Hii ni
Naam.
ameilipa kwa kuchelewa.
Mkule.
kutotii uamuzi wa kamati ya maadili.
kutotii.
Yeah. Na kwenye ile barua ambayo TFF wameitoa ile taarifa yao, ngoja nisome kama mwanafunzi wa chekechea ili twende sawa kama mwanafunzi wa chekechea vile.
Na isome pole pole, isome pole pole. Ndio
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amefungiwa kujihusisha na shughuli za kwa kipindi cha miaka 3 chini ya kifungu cha 73(8) a kwa mwongozo wa maadili wa TFF toleo la 2013 kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili dhidi yake. Kutotii
Uamuzi
kamati ya maadili.
wa kamati ya
Hakutii kitu gani hapo? Hilo nalo ni swali. Hebu likamate, weka hapo nukta. Alafu tunaendelea. Mlalamikiwa Hassan Bumbuli alishtakiwa kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili uliokuwa umetolewa dhidi yake Septemba 28 mwaka jana. Alipatiwa uamuzi wa kamati ya maadili wa kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5
Unaandika lakini hapo winga teleza, maana usije
Ndio.
na kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2.
Ndio. Ndio.
Uamuzi ambao hakuutekeleza wala kuikatia rufani.
kwa hiyo inawezekana ikawa kafanya tena kosa lingine la kimaadili.
Kosa la kimaadili. Lakini lingeelezwa hapo kwamba alifanya, lielezwe kama kuna kosa lolote lingine la
Itakiwa waeleze.
Kwa barua hiyo ina mapungufu.
kimaadili.
Si ndio maana yake?
Barua imejieleza, imejitosheleza.
Hilo hapo halijaelezwa.
Hii ni Sports Arena.
104.
Na sasa wamemshindilia na miaka 3. Na asemaje?
Mimi kwa upande wangu hasa nikiongelea ishu ya Bumbuli, kama kweli adhabu hiyo imetolewa kwa sababu hakutii adhabu ya awali ya kulipa faini ya shilingi milioni 5, na yeye kama ambavyo taarifa zimesema na zimeeleza kwamba yeye anasema tayari alikwishalipa kile kiasi cha shilingi milioni 5. Unless otherwise katika ile adhabu kulikuwa kuna kipengele ambacho kinamtaka kulipa faini ile ndani ya muda fulani na yeye akashindwa kutimiza, basi hapo kweli atakuwa amekiuka. Lakini kama hakuna sehemu ambayo inasemwa kwamba utatakiwa kulipa adhabu hiyo ndani ya muda fulani, basi alikuwa sahihi kulipa hicho kiasi cha fedha kwa muda ambao alilipa. Lakini pia najaribu kujiuliza kwamba labda wamemtia hatiani kwa sababu hawajaona hiyo, hajapeleka maybe paying slip kwenye ofisi za TFF.
Na
Lakini najiuliza pia TFF wame
mwanasheria ni mbele yangu ninayo hukumu hapa ambayo inasema mshtakiwa alisomewa shtaka la kutoa taarifa ya uongo.
ndio.